Naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa Interior na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi,
Wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu.
Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano niambia ati asaidie rais kwa sasa. Nikamuuliza, wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani, wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie wa Meru. Mpaka wa leo Soprano anashida Meru kila siku, wa Meru wanauawa every night, mpaka jana usiku ng'ombe zao zinaibiwa. Hii Soprano ni bure ama si bure? Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano, wa Meru wanahangaishwa na magaidi, alafu unazunguka hapa na ndege na pesa na magunia, ati unasema ati wewe ni fire.
Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano?
Hii Soprano ni bure si bure? Na mimi ndio Ruto alinifukuza. Mimi singekubali wa Meru wauawe nikiwa naibu wa rais. Wewe Soprano, you are a fake deputy president. Deputy President Badia. Wa Meru wanauawa kama kuku, wanachinjwa, ng'ombe zao zinaibiwa. Kazi yako ni kufuata Ruto ukibeba maharagwe na mchele kuja kuleta hapa mlimani. Mimi nataka niseme watu ya Githunguri, na nauliza nyinyi kwa heshima, mtafute viongozi ambaye hawezi uza sisi tumbo yao. Nimeweka huo. Mtafukuza hiyo Wameshara. Wangapi wanasema Wameshara aende? Na huyu mama kaunti ya wa Makeki, huyu wa Murang'a aende asiende? Aende asiende? Lakini mimi naomba msimame na kijana wangu. Kijana wangu Karungo wa Thang'wa ni mwanaume kamili katika hapa. Watu viongozi wote wa Kiambu isipokuwa gavana na seneta, ma MP wote 12 na mama county walinunuliwa na Kasongo, wakapewa pesa, wakauza watu ya Kiambu, wakauza jamii yetu. Huyu Karungo Thang'wa alipewa 30 million na Kasongo auze jamii yetu, akamwambia Kasongo, hiyo pesa pelekea mama yako, sina haja na hiyo pesa. Karungo ni mwanaume si mwanaume? Juzi amepoteza mama yake. Huyu Wameshara wanapanga na Kimani Ichung'wa, wanatuma askari ati watoe hema, ati Riggy G asikuje mazishi ya mama ya Karungo. Sasa mimi nauliza wewe Kimani Ichung'wa, mkiwa na Wameshara, kwani hamuna utu? Seneta mama yake amekufa, hamwezi ona huruma, muachie azike mama yake na amani. Mnatuma askari kuharibu mazishi ya mama mzee ya miaka 93. Lakini namwambia wewe Kimani Ichung'wa na wewe Wameshara na wewe wa Makeki, mtakutana na hii watu ya Githunguri pale kwa debe.